Sahihi mkataba wa kukopa takriban shilingi bilioni 23.8 kutoka shirika la kimataifa la fedha la IFC kama mojawapo ya mikakati ya kupanua soko la mtandao wa simu humu nchini na mataifa mengine matano barani Afrika. Edwin John Mukora zaidi kwenye mseto wa biashara.
Mkataba huu unadumu kwa kipindi cha miaka 8 na unatarajiwa kumudu shughuli za kampuni katika mataifa ya Kenya, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Zambia, Jamhuri ya Kongo na Niger. Kampuni hii imesema ina matarajio kuwa mkopo huu utaongeza idadi ya wateja ambao wanajiunga na mtandao wa rununu, ikisema kuwa kila taifa litapata mkopo huu kwa sarufu yake ili kusaidia kudhibiti deni. Kwingineko, wawekezaji katika soko la hisa la Nairobi wanahofia kusambaratika kwa soko hilo ambalo linategemea uwekezaji wa kigeni. Hii ni baada ya maandamano na rabsha zimezotokea taifa la Uchina baada ya serikali ya taifa hili kuweka vikwazo vya kudhibiti maambukizi mapya ya virusi vya COVID-19. Matokeo haya yamefanya shughuli za biashara katika soko hili kupungua kwa asilimia 50 kwa kipindi cha wiki moja iliyopita. Hatimaye, Benki Kuu ya Kenya imetangaza kurejea kwa ada ya mahamisho ya fedha kutoka kwa akaunti za benki hadi kwenye huduma za fedha za rununu. Kwenye taarifa ya tarehe 6 mwezi wa Disemba, Benki Kuu imeashiria kuwa malipo haya yatarejea kutoka tarehe 1 mwezi wa Januari mwaka ujao. Aidha, taarifa hii imetangaza kupungua kwa malipo haya kwa asilimia 47. Hii ni baada ya Wakenya kufurahia huduma hii kwa miaka 2 bila kulipa. Edwin John Mokora, LookUP TV.